Walianna tariqatana, na kwa sababu tariqa yetu, tariqata sadati ali Baalawi, tariqa ya mabwana wa Ali Baalawi, mabniyatun ala alilmi, imejengewa juu ya nini?
Naam. Naam.
Ya elimu.
Ilmu.
Ya ilmu. Wal amal, na kuifanyia kazi
Mm.
ilmu.
Naam.
Idhan, mtu yoyote akisema mimi ni katika wafuasi wa tariqa la Alawiya, hali ya kuwa hana vazi hili la ilmu, sio katika talabatul ilmi, sio katika ulama, wala sio katika almushtaghilina bil ilmi, la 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 la, hadha laysa minhum.
Mm.
Laysa minhum.
Ah.
Aywa, huyu anajinasibisha nao tu, lakini bado hajaingia katika hii tariqa.
Naam. Sasa.
Tariqatu sada ali Baalawi mabniyatun ala alilm
Alawi.
Wal amal.
wal amal, kuifanyia kazi ilmu,
Sasa.
Naam.
kwa sababu nihna naqul alilmu qabla alqawli wal amal, alilmu
Naam.
Qabla alqawli
Qabla alqawli
qabla alqawli wal amal.
wal amal.
wal amali.
Naam.
Naam.
Kabla hujaanza kufanya amal, inabidi tangulia ilmu.
Kwanza elimu.
Kabla hujaanza kusema sema huko kwenye manabir, lazima kwanza itangulie nini?
Ilmu.
Ilmu
Ilmu.
Ilmu. Alilmu qabla alqawli wal
wal amal.
Wala amali.
amal. Moja katika ulama wa asr kubwa nasema iqra wa ta'allam thumma naqish wa takallam. Iqra wa ta'allam thumma naqish wa takallam.
Thumma naqish.
Iqra, soma, wa ta'allam, jifundishe, thumma naqish, kisha ndo anze kufanya minakasha, uanze kujadili mambo, watakallam, ndo uanze kuzungumza.
Naam.
Lakini sasa hivi shababu, mnataka muanze kusema tu kabla ya kusoma.
Naam. Ndio.
Tuko vizuri sana?
Ndio.
Mnataka mpewe member na nini kabla ya kusoma.
Asante.
Mhm.
Hadha khilaf almanhaj. Iqra wa ta'allam thumma naqish wa takallam. Na usighurike kuitwa ni shekhi, imamu, la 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 la, isikughuri hii.
Ndio.
Naam.
Sahibu alilmi yabqa mutaalliman ila mauti.
Mm.
Sinaatuna hadhihi min almahdi ila allahd. Kazi hii ya ilmu ni toka unaanza kusoma toka mdogo mpaka unaenda kuingizwa katika mwanandani, yani mpaka mwisho wa pumzi zako.
Naam.
Huyu ndio talibul ilm.
Naam.
Sah? Idhan tariqatuna mabniyatun ala alilm wal amal wal wara, kuwa na wara, kuwa na tabia kujichunga, kujiepusha na mambo ya shubha na mfano wake.
Naam. Naam.
Wal khawfi min Allah ta'ala, kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Cha tatu, wal ikhlasi lahu azza wa jalla, kumtakasia amal. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din.
Illa kusina ala dini.
Ikhlas.
Naam.
Kwa hivyo hizo ndio nguzo za tariqa ya Sada Ali Baalawi: ilmu, amal, wara, khauf, ikhlas.
Tano.
Kinyume na tarika nyingine.
No.
Kwa hapo hukuti masala yale
Ya tawasul.
ya la tawassul yuko la tawassul katika manhaji yetu. Mambo yale ya kupiga vifua na nini ile.
Hebu weka vizuri hapo. Weka mambo vizuri hapo.
Yani kuna mambo yale ya
Eh.
Kudhikiri maana yake.
la siku dhikiri kukohoa. Dhikri ni kufanya subhanallah, la ilaha illa Allah, hiyo ndio dhikri. Hii inaitwa kukohoa.
Eh.
Kuna dhikri hapa.
Sawa sawa, hapo mna dhikiri.
Ile la hii inaitwa kukohoa.
Eh.
Sisi kila siku tusema hatupingi watu kukohoa. Kohoa mpaka kifua kipasuke. Lakini usifanye kwamba ndiyo msingi wa tariqa.
Mm.
Sisi tuseme hivi ni vionjo tu, kama kupiga matwari na mfano
Sawa sawa.
Viungio.
Ni vihonjo tu
wake, kucheza matwari, hivi ni vionjo tu, lakini sio kwamba ndio misingi ya tariqa.
ya kitarika na
Ah.
Sasa kinyume na baadhi ya watu wamefanya mazawia yao, misingi yake imesimama katika
kukohoa. Kukohoa.
Eh.
kukohoa. Tuita kukohoa hivyo hivyo.
Sawa sawa ndio.
Toba kuna baadhi ya ikhwa hapa watakasirika ni. Najua Sheikh Ramadhani.
Ah, wewe.
Atakasirika.
Najua Sheikh Ramadhani.
Hayo ndo mambo yetu.
Atakasirika.
Sisi hatuko hivyo.
Sheikh Ramadhani najua wao ni watu hivi, lakini huo ndio uhalisia ulivyo, kwamba sisi hatukatai kufanya haya mambo, lakini tusifanye kwamba ndio misingi, kama ilivyokuwa sisi watu wa matwari kwamba tusifanye matwari ndio misingi.
Kitu sifanye ya dini.
Mimi naambia watu wote, siambii labda watu naita watu wanao wenyewe wanaita dhikri, sisi tunaita kukohoa, kwamba hata watu wa matwari pia na hivyo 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 hivyo, huku na huku toba.
Naam. Asante.
Hakuna alkailu bil mikyalain, hapana.
Eh.
Mizani ni moja tu tunayopimia huku na kule.
Ndio.
Kwa hivyo turuki zetu za tasawuf zisimame katika manhaji hii, lakini tusifanye mazawia.
Manhaji tano: alilmu walamal walwarai walkhawfu alikhlas.
Aiwa, tukawakusanya watoto alilmu wa amal wala khawf ikhlas, tusiwakusanye watu watoto katika mazawia ikawa kazi yetu sisi ni kufanya mazinguo na kukohoa usiku na mchana, hakuna kuwasomesha, hakuna chochote, kisha tukarudi wakarudi huko. La wallahi, nasema haya ndo uhalisia ulivyo tu bwana,
Na ndo zawia zetu Sheikh Shafi ndo ziko hivyo. Si ndio?
Si ndio?
na nyinyi wenyewe utakuwa mashahidi.
Hususan mkoa wa Morogoro ndo kukohoa tu usiku mzima.
Haya bwana, haya mushkil. Haya mambo tunazungumza kucheka, lakini masala toba ni yanaumiza katika nyoyo.
Yaani yapo ya kabisa.
Ndio maana tunasoma.
Tuko vizuri sana.
Sheikh Rama nataka nimuelekeze.
Kama qala sayyid al-imam al-arif billah, kama alivyosema bwana wangu al-arif billah al-Habib Ahmad bin Zain al-Habashi rahimahullah ta'ala.
Ah. Naam. Allah.
Al-Imam Ahmad bin Zain al-Habashi huyu fima adhkur ni katika wanafunzi wakubwa al-Imam al-Haddad rahimahullah, kama bongo langu halijanikhini, na amesoma kwa al-Imam al-Haddad rahimahullah ta'ala zaidi ya miaka 30 au 40 fima adhkur, miaka 30 mpaka 40 fima adhkur. Al-Imam Ahmad bin Zain al-Habashi na alieleza kwamba tariqa Sada Ali Baalawi hizi ndio misingi yake.
Na hii namba
Huyu kana arifan billah, ilikuwa ni katika ulama wakubwa wa tasawuf.
Billah. Naam.
atakupigia.
Kisikia arif billah mtu mkoma, yani aelewa tauhidi sawa sawa na atabiq sah.
Naam. Mm.
Waqad sharaha, na hakika amezisherehesha hizi usuli za tariqa Sada Ali Baalawi Alhabib Zain ibn Ibrahim bin Smith Ali Baalawi hafidhahu Allah ta'ala, Mwenyezi Mungu amhafidhi.
Mm.
Huyu Alhabib Zain bin Ibrahim bin Smith ni katika ulama wetu wa sasa hivi wa tariqa Sada Ali Baalawi, katika ulama wa Hadhramaut, lakini sasa hivi yuko anaishi Madina.
Aha.
Fi kitabihi rai, amezisherehesha katika kitabu chake kizuri Almanhaj Sawi sharhi usuli tariqati Sadati Ali Baalawi, kitabun rai'un jiddan, kitabu kubwa ina takriban safha 700.
Mm. Baalawi.
Aiyo, amesherehesha haya mambo matano tu. Kwa hivyo wewe ukitaka kujua tariqa Sada Ali Baalawi manhaji yake vizuri, tafuta kitabu hiki Almanhaju Sawiyu sharh usuli tariqati Sadati Ali Baalawi, manhaji ambayo kwamba iliyo sawasawa, sharhi ya misingi ya tariqa Sada Ali Baalawi.
Baalawi. Baalawi.
Hii ndio kitabu ambacho kwamba kilisherehesha manhaji yote ya tariqa Sada Ali Baalawi.
Aha.
Ukitaka kuelewa tariqa yetu hii Ali Baalawi, kisome kitabu hiki, utatambua sisi ni kina nani, tufuata nini, tuamini nini,
Sasa.
Naam.
hata kusikiliza mambo ya propaganda.
Ndio.
Naam.
Na ukisoma kitabu hiki utaona kweli hii ndio tariqa ambayo kwamba itakana tuifuate, kwa sababu itatufikisha kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Naam.
Hatuwezi kwenda kupata khalas, kuokoka mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kukohoa, hakuna.
Asante.
Basi.
Tupende tuize, wallahi uqsim billah, hatuwezi kwenda kuokoka kukohoa.
Wa Rabbil Kaaba.
Wa rabbil Kaaba, hatuwezi kuokoka shekhe, hatuwezi kuokoka kukohoa.
Naam.
Lazima tusome kisha tuifanyie kazi ile ilmu, si kusoma peke yake tu afu ibaki ilmu jamid, la, tuifanyishe kazi
Naam.
Kazi.
Naam.
sah.
Naam.
Wa minhu, na kutoka katika kitabu hiki Manhaju Sawi iktabasna, tumechuma hikayati sada al-Alawiya, hikaya za mabwana wa Alawiya radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu.
Anhu.
Katika kitabu hiki utaona tumeeleza baadhi ya hikayati za sada al-Alawi. Ukiziona hizo ujue zimetoka katika kitabu hiki sah.
Naam.
Ukiziona hizo hikaya zimetoka katika nini?
Kitabu hiki.
Kitabu hicho.
Kitabu hiki. طبعا هذا للأمانة العلمية.
Asante.
Aha.
وهو العقبة الأولى، na hii ilmu ndio kiingi cha kwanza fi tariqi sairi ila Allah ta'ala, katika njia ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Min dhimni alaqabati sab'a, katika jumla ya vile vigingi saba alati ambavyo kwamba dhakaraha al-Imam, amevitaja al-Imam al-Hujja Abu Hamid bin Muhammad bin Muhammad bin Muhammad al-Ghazali radiyallahu anhu fi kitabihi al-Fadh al-Qayyim, katika kitabu chake kizuri kabisa Minhaj al-Abidin ila Jannati Rabbil Alamin. Al-Imam Al-Ghazali kitabu chake anakiita Minhaj al-Abidin ila Jannati Rabbil Alamin, si Bidayatul Hidayah peke yake na
Mm.
Asante.
Ah.
wa huwa akhiru kitabi, nacho ni kitabu cha mwisho kabisa sanafa walichokitunga Minhaj al-Abidin, kitabu cha mwisho alichokitunga Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah, kama wanavyoeleza taban ulama wa tarikh.
Al-Ghazali. Ah. Ah.
Wala usula ila Allah jalla subhana, wala hakuna kufika kwa Mwenyezi Mungu mtukufu biduni iqtihami hadhihi al-aqaba, pasna kukivaa kigingi hiki wa qat'iha, na kukiata.
Sasa.
Huwezi kufika kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala salama ukapata kuokoka mbele ya Mwenyezi Mungu, lazima kwanza ukivae kigingi hiki ukimalize.
Allah Taala salama. Ah. Naam.
Faya talib al-khalas, Imam al-Ghazali anasema ewe mwenye kutaka kuokoka, wal ibada, mwenye kutaka kufanya ibada sawa sawa, alaika awalan, jilazimisha mwanzo, wafaqaka Allah, Mwenyezi Mungu akuwafikisha bil ilmi, kwa ilmu.
Naam.
Fa innahu, hakika hiyo ilmu al-qutbu, ndio kigingi, wa alaihi, najua hiyo ilmu al-madaru, ndio mzunguko.
Sasa. Ndio.
Mzunguko wa amali yote, mzunguko wa mambo yote uko juu nini?
Ilmu.
Qutbul ilm.
Naam.
Vigingi vya kusikilia mbele ya Mwenyezi Mungu ni saba, amevitaja Imam Al-Ghazali katika Minhajul Abidin.
Mm.
Lakini kigingi hicho, hizi kigingi hizo saba, cha kwanza kabisa ni ilmu.
Ilmu.
Kwa hivyo sisi kama ahlu tasawuf, sisi kama watu wa tariqa, sisi kama asatidha, sisi kama murshiduna, sisi kama khulafa, kitu cha kwanza takana tujipambe na ilmu.
Sawa.
Naam.
Na zawaya zetu na masajidi zetu na maraki zetu, inabidi nguzo ya kwanza ambayo kwamba tunaifanya isimame ilmu,
Ilmu.
Naam.
si mambo mengine, ni ilmu. Jamia ya kwanza ilikuwa ni Almasjid an-Nabawi. Mtume alikuwa akifundisha katika msikiti wetu, msikiti Masjid an-Nabawi. Kwa hivyo misikiti yetu isibaki kuwa ni watu kuswali kisha baada ya hapo, baada ya kutaraka na kufunga milango.
Naam.
La, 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 la.
Ondoka basi.
Misikiti yetu inabidi iwe ni minara ya ilmu.
Sasa.
Zawia zetu inabidi ziwe ni minara ya ilmu.
Ya ilmu.
Madrasa zetu inabidi ziwe ni minara ya ilmu.
Ya ilmu.
Mambo mengine hayo yaje nyuma tu.
Kuhoa na mfano wake.
Kukohona mfano wake. Ndio uhalisia ulivyo tu bwana.
Naam.
Tawa, subhanallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad.
Sheikh hapo biduni iktihami hadhihi alaqabati wa qat'iha, kuyakata. Inshallah.
Yakfi.
Yeye mwenye kutaka kuokoka.
Ayo.
Ya talibal khalasi.
Ayo. فيا طالب الخلاص والعبادة عليك أولا وفقك الله بالعلم فإنه القطب عليه المدار.
Hapo. Fa innahu alqutub.
فإنه hakika hiyo ilmu alqutb ndio kiingi chenyewe, wa alayhi na juu hiyo ilmu almadar, ndio mzunguko mambo yote. Sah?
Naam.
Na sawa.
Hadha albayan yakfi?
Yakfi habibi.
Yalla.
Naam.